Siri kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka, katika mchezo wa kwanza uliochezwa pale katika uwanja wa Novemba 11 uliopo mji wa Luanda nchini Angola, Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Goli la kwanza lilifungwa na Clatous Chota Chama, goli la pili likafungwa na Israel Mwenda, lakini goli la tatu likafungwa na Moses Phiri Jenerali. Na hapa tupo na swaiba wangu, ndugu yangu Zidane wa Mburahati zote, Simba Ulaya, Moses Ambrose, Simba Ulaya. Mambo vipi kaka?
E bana, fresh fresh fresh, moto fire kama unavyoniona. Tuko ndani ya uwanja wa Lupaso hapa baada ya katika kuzunguka zunguka. Nafikiri unaelewelewa. Jana ilikuwa Mbiga, leo Mkole, kesho Mwali ananema. Kama kawaida yetu ratiba zetu zimekwenda mle mle. Nilibahatika asubuhi kama kawaida kwenda, nilifika hospitali ya Taifa Muhimbili kwenda kujitolea damu. Tumejitolea damu, mwemko ulikuwa mkubwa sana. Mzee wetu Azim Dewji alihamasisha vizuri, kwa hiyo tulikuwa tuko wengi, watu wana Simba wametoa sana damu leo Muhimbili pale Moi, ilikuwa hatari, ilifurika kakaangu.
Hongera sana Simba Ulaya. Kwanza hii ni mara yako ya ngapi wewe kuchangia damu Simba Ulaya?
E bana, sio siri, ni mara yangu ya tatu kuchangia damu. Kwa hiyo unajua damu ndo kila kitu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Unajua Mwenyezi Mungu kuna umuhimu sana kutoa sadaka. Kwa hiyo ndo kama unavyoona nimetoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ndo kama hivi unavyoona kakaangu. Nimefarijika, nimeenjoy, ndo kama hivi, yani yote katika sadaka kumuomba Mwenyezi Mungu kesho at least tupate matokeo mazuri tu kakaangu. Ndo niko ndani ya Lupaso.
Simba Ulaya. Katika kutoa damu na mambo mengine, leo ni siku ya hamasa, siku ya mwisho kabisa mlikuwa mkifanya hivyo. Kwanza hamasa imeendaje kwenu?
E bana, hatari hatari, tiketi zimeuzika kama njugu, watu wamegombania jezi za Fred Vunja Bei. Hatari. Yani kesho mimi nakwambia nyekundu na nyeupe, nyekundu na nyeupe. Watu wamependeza, watu watapendeza hiyo kesho. Watu leo mwamko ulikuwa mkubwa, tulikuwa Mbagala Mbagala huko Visemba, hatari huko, huko ndo kwenye Simba yao ndo nimegundua leo kakaangu.
Na kesho mnacheza sasa na Primeiro de Agosto, mechi ya marudiano. Mechi ya kwanza mliweza kuwafunga goli 3-1. Mechi ya pili kesho, je, yatajirudia msimu uliopita au ndo mnatanguliza mguu mwingine kesho kuingia hatua ya makundi?
Hilo ngumu, na ndio maana tumeleta wachezaji wenye ubora, wenye uwezo wa kufika fainali aidha nusu fainali. Kwa hiyo hatuna shaka aina yote, hatuna shaka. Mara nyingi unajua kuteleza sio kuanguka, na kweli tuliteleza tumekaanguka, lakini tushaka level. Kwa hiyo hatuna wasiwasi aina yote kakangu. Target yetu tutafika mbali kutokana na wachezaji tuliokuwa nao wengi, tuliokuwa nao, usajili bora, usajili imara, mkurugenzi wetu Try Again, mkurugenzi wetu, mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri, tunajiamini mno kakangu.
Simba Ulaya, kocha wa Primeiro de Agosto walivyotua pale majira ya saa 7 katika uwanja wa Mwalimu JK Nyerere Terminal 3, alizungumza akasema kwanza kikosi kilichocheza siku ile mlikowafunga goli 3-1 kitabadilika kidogo, lakini pia ameshuka na vijana wengi wenye umri wa miaka 21 mpaka 24 ikiwemo golikipa yule Kolo amemuacha. Wewe unamwambia nini?
Lupaso sisi ataje nani? Lupaso ataje nani? Lupaso sisi tunaitendea haki. Kwa hiyo hatutofanya makosa ya aina yoyote, wana Simba waje kwa wingi. Lupaso lazima tupate matokeo, na kesho ndo siku ya kusaini cheki ya bilioni 2 na upuuzi, na hapa kesho ndo siku ile ya kuendelea na kuendeleza kuendelea kupanda aeroplane. Sisi tutaendelea kupanda aeroplane kama kawaida. Unapoingia kwenye makundi ndio ishara ya kuendelea kupanda aeroplane. Kwa hiyo tutaendelea kupanda aeroplane kama kawaida kakaangu.
Simba Ulaya, unapozungumza kupanda aeroplane, nyinyi kesho mnacheza hapa Dar es Salaam uwanja wa Mkapa, lakini ndugu zenu Yanga wameweza kupanda aeroplane, wao wapo Sudani kule katika mji wa Khartoum, majira ya kesho ya saa 3 usiku watakuwa wanacheza. Unawaambia nini?
Anachoambia wajipange, wajipange nao at least nao endelee naye kupanda aeroplane. Vinginevyo wasipokuwa makini wataendelea na mambo yao, liwe jua liwe mvua. Nafikiri ile inakuwa kama kilimo kwanza. Kwa hiyo sisi tuendelea kupanda aeroplane, wao wasipokuwa makini na ile jua, iwe jua iwe mvua, watapanda matembele. Si unajua matembele ndio staili yake kwenye jua na mvua, wazee wa kilimo kwanza kakangu.
Kwa hiyo kesho unawaombea dua gani wewe?
Mimi target yangu nikiwa kama Mtanzania na mapenzi ya dhati na Tanzania yangu, nataka nao kidogo waendelee kupanda aeroplane, waendelee kupanda aeroplane, heshima iwepo, isiwe yani tunapata kazi kubwa sana ya kukusanya kusanya pointi na kuwabeba beba. Yani ndio target yangu ni kuwaombea dua. Nao at least nayo waendelee kupanda aeroplane, tulete heshima kwa nchi yetu. Wakijipanga na wakimweka Mungu mbele, lolote linawezekana. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye kutoa sadaka leo pale Muhimbili, sadaka ya damu, mbona nilikuwa nao wengi watani wetu wa Yanga Afrika walikuwepo wengi pale, walishiriki wengi kwenye ile kutoa sadaka. Kwa hiyo Kwa hili la kitaifa na mimi niko nao. Kwa hili la kitaifa niko nao, lakini wakicheza na Namungo mimi niko na Namungo. Wakicheza na sijui Ndanda mimi niko na Ndanda. Kwa hiyo nachoambia kwa kimataifa mimi niko nao. Hilo halina ubishi wala mjadala kakaangu.
Simba Ulaya, mechi ya Simba ya ligi, mechi ya Simba na KMC mliotoka sare ya goli 2-2. Israel Mwenda alionekana kucheza chini ya kiwango na baadhi ya magoli alionekana kupitia kwake. Mashabiki wa Simba mlilalama sana, mlisema mumtake, lakini juzi ameshinda dhidi ya Primeiro de Agosto katika magoli matatu, amefunga goli moja. Wewe mashabiki wa Simba wale wanaokuwa wanaongea ongea wale tumtaki huyu mara hivi mara hivi, unawaambia nini?
Wale mashabiki wa mechi moja tu, kwa sisi mashabiki wa kila mechi huwezi kumbeza mchezaji wako. Sababu mchezaji anaposajiliwa ujue tena wako, huyo ni wako, umlinde, uendelee naye, atakupa tu faida. Haya, kama ulimbeza siku zile ile juzi goli na Angola alishangilia au hakushangilia? Lazima tu alikuwa ameshangilia. Kwa hiyo ile tabia ya ajabu ajabu ile, mimi ndio maana naitaga tabia ya mshamba elewi. Mchezaji wako huwezi kumzomea. Si mchezaji wako kashasajiliwa na anakula mshahara wako na yuko katika kupambania Simba. Tabia ile mimi kwa kifupi siipendi. Sipendi kabisa kumzomea mchezaji, kumzomea kocha, si kumzomea viongozi. Mimi sipo na watu wenye staili ile pale. Slogan yetu ya Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo wote tushikamane, tukiweka nguvu moja sisi tunatoboa tu kila mechi yote, hamna mechi ambayo sisi itatusumbua tu kakaangu.
Clatous Chota Chama ameonekana kurudi katika ubora wake, lakini baadhi ya mashabiki walikuwa wakimfananisha yeye na Moses na yeye pamoja na Aziz Ki. Wewe unawaambia nini wale mashabiki walikuwa wamfananisha Chama pamoja na Aziz Ki?
Sina cha kuambia, nafikiri wenyewe sasa hivi ndio washaona. Hata kama kusoma hujui picha unakuwa unaiona hii ya nani ya nani, sasa hivi wao wenyewe sasa ndio wajiulize. Chama na Aziz Ki nani yuko bora? Na mimi siku zote nilikuwa nawaambia kabisa Chama yuko vizuri, yuko moto, na hii ndio ishajionyesha na watu tayari washaiona kakaangu.
Simba Ulaya, sema nao mzee.
Yes kaka. Kama kawaida mshamba elewi, nachowaambia tu wana Simba, kesho tukitoka zetu kwenye ibada, starehe yetu iko Lupaso, ni kama mtoko mmoja. Hapa ndo kesho kuna kila kitu, mambo yote yako hapa Lupaso kesho, mambo ya misosi misosi si manini, wakina Babu Zero kesho na zile alama watakuwepo hapa. Kwa hiyo tusiwe na shaka ina wote, ndugu zetu wote wale kina Kigamboni huko nasikia wanamiminika msafara tu wa kutosha, Mao Kigamboni na wengine wengine wote, tusiwe na pressure na wote. Balozi wa Grant Care nipo hapa kesho, niko na vijana wake wote Grant Care, pasi na shaka ina wote kaka.
Simba Ulaya, tukimalizia, ulisemaga kuwa aliyemletaga Dejan zambi zake zote unabeba wewe.
Yes kaka.
Sasa hivi tunaona General Moses Phiri amekuwa akitupia. Aliyemleta Moses Phiri unasemaje?
Sana sana Moses Phiri kesho ndo siku yake ya ubatizo, nitambatiza kesho, lazima nimbatize, nitampa jina la Haaland kutokana na mpira atakayepiga kesho Moses Phiri. Kesho nitambatiza na kesho ndo Jumapili nitampa jina la Haaland.
Na aliyemleta Moses Phiri unampa zawadi gani?
Yule sana sana cha kumpa sina, isipokuwa tu nitamwombea kwa Mungu, yani asife miaka 10 ya karibuni, yani afe labda miaka 50 inayokwenda mbele, lakini miaka 10 na 15 abakie kidogo, najua atazidi kutuletea wachezaji wazuri kuliko hata huyo Moses Phiri, na uhakika amejua kuona na amejua kupointi, sababu Moses ni Moses. Moses ni jina lenyewe tu ni mkombozi. Unapomleta mchezaji kama yule mkombozi kaja kutukomboa, unajua ujio wa Moses Phiri baada ya forward zetu zile nafikiri mpaka tumekuja kuachana chana nazo, zilikuwa zinakosa kosa sana magoli.
Kina Kagere, Mugalu.
Msimu mzima mpaka ligi inaisha mtu utakuta hapa mwishoni wana goli 10, lakini Moses Phiri hata robo haijafika tayari ana goli kadhaa na assist kadhaa. Kwa kweli sina cha kumpa Moses Phiri, anafunga goli style anayotaka yeye. Imefikia hatua sasa hivi anaweza akafunga goli huku amefumba macho kakaangu.
Na mwanzoni mlisema kwa Moses Phiri anapiga mashuti mawili golini anafunga magoli matatu, si ndio nyinyi?
Ndio maana yake ni mchezaji mmoja mzuri, yote ni katika ile kusifia chetu, kusifia chetu, kusifia chetu, kama vile Guardiola mnene unavyoona shughuli yake. Tushatoka kwenye pasi milioni 9, sasa hivi milioni 11, 12 ndio vitu vya kawaida kwa wana Simba kutokana tangu tupate Juma Mgunda. Hiyo ndio Simba Sports kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.